Umetumia dawa siku ngapi?
Wiki moja tu.
Wiki moja. Unaizungumziaje wiki moja?
Nilivyokuja mara kwanza nilikuwa nakohoa, alafu nilikuwa na mafua mengi, alafu naishiwa na nguvu.
Mm. Mm.
Na naishi na mwenzangu, sema naona anafanya kazi muda wote, naye alikuwa na hali kama hiyo.
Mm. Mm.
So akaniambia mimi nije ili tutumie ikiisha ile wiki mbili, tuje kuchukua nyingine wiki mbili ili kila mtu atimize mwezi mwezi.
Mm. Mm.
Baada ya kutumia mimi kifua kikapona, mafua yakapona, mwenzangu kifua kikapona, mafua yakapona, wote tukajisikia hali nzuri kabisa.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Okay. Unaishi wapi?
Naishi Goba.
Goba.
Yeah.
Mm. Mwenzako mwanaume mwanamke?
Ni mwanamke.
Mwanamke.
Yeah.
Kwa maana ya mke, kwa maana ya hawara.
Ni hawala.
Hawara.
Yeah.
Lakini mnaishi nyumba moja.
Muda mwingine naishi kwa sababu yeye muda mwingi huwa anaenda Zanzibar kufanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
So akiwa akirudi huko anakuwa yuko huko.
Anakuwa kwako.
Eh,
Okay. Anafanya kazi gani Zanzibar?
yeye ni model.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm. Okay. Kwa ataenda zake Zanzibar akiwa yuko vizuri.
Ndiyo.
Kitu gani umejifunza kwa hiyo wiki moja?
Kusema kweli kitu ambacho nimejifunza, kwanza naamini katika dawa za asili zaidi, kwa sababu mwenzangu ni mtu ambaye anaamini kwa dawa za asili, huwa hata akiumwa haendagi hospitali, yani dawa za asili.
Mm. Mm.
Alafu pia nilifanya kazi Amref kwenye kitengo cha CTC.
Mm. Mm.
So nilikuwa naona watu wanavyotumia dawa wanavyopata zile side effect. Sawa, kila mtu anakuwa na immunity zake kwenye mwili na kinga zake.
Mm.
Kwa kuna wakati zile dawa zinakuwa hazikubali watu wengine.
Mm.
Unakuta mtu labda akitumia zile dawa ndo anadhoofika kabisa, anapata magonjwa mengine ajabu ajabu.
Mm. Mm.
So kipindi ambacho nilijihisi kwamba nina HIV,
Mm.
sikutaka kutumia dawa kabisa na sikutaka kwanza kwenda hospitali. Cha kwanza nilikuwa natafuta dawa za asili, naweza nikapata wapi dawa za asili.
Mm. Mm.
So baada ya kusearch mitandaoni ndio nikamwona T.R.Msigwa, watu wanamzungumzia, nikawa nasoma comment.
Mm.
Ilichukua kama kusema kweli kama siku 4 kuja mpaka hapa.
Mm.
Kwa nilikuwa naendelea kuchunguza,
Mm.
kuona watu wanarespond vipi, watu wanakubali vipi na vipi na vipi.
Mm.
Nikasema ngoja na mimi niende nikapate tiba, ndio nikaa nimekuja.
Mm.
Na siku ya kwanza kutumia ile siku ambayo ulionipatia dawa, nikaanza kutumia.
Mm. Mm. Mm.
Nilipoanza kutumia dawa ya kwanza, nikaanza kupata nguvu, yani nikaona tu nguvu baada ya kunywa ile dawa.
Hello. Mm. Mm. Mm.
Nikatoka na jasho jingi. Asubuhi baada ya kutumia, asubuhi nikanywa maji lita 1.
Mm. Mm.
Baadaye nikanywa ile dawa ya asubuhi.
Mm. Mm.
Nilipokunywa mchana nahisi kifua kilikuwa kinabana sana, nilikuwa tu kifua kikaanza nafanya tu kifua kinatoka tu chenyewe.
Mm. Mm. Mm.
So baada ya siku 3 nikaanza kujisikia vizuri, mwenzangu akajisikia vizuri, kazi ikafanyika, kila kitu kikawa sawa.
Mm. Swali langu ni hivi, ndani ya wiki moja umejifunza nini?
Yeah. Kitu nilichojifunza?
Mm.
Kitu nilichojifunza kwanza niwe mwangalifu, na kitu kingine nilichojifunza ni inabidi ni kutulia.
Mm. Mm. Mm.
Kama una mtu mmoja inabidi kutulia,
Mm.
ama kutumia kinga pia, kutomwamini mtu kwa haraka zaidi, kwa kumwangalia kwa macho.
Mm. Mm. Hello. Ah, sijafungua message kwenye namba ya Voda. Mm. Mm. Haya, ngoja nitizame. Okay, basi unaweza ukanitumia tu nikifungua tu. Mm. Mm.
Basi nitakupigia tu, acha nimalize kwanza. Ulichojifunza utakuwa mwaminifu, hutomwamini mtu.
Ndio. Kwa kumwangalia kwa macho.
Utamwamini kwa kufanyaje?
Kwa kupima na kila mtu kuwa mwaminifu.
Wewe haukuwa mwaminifu.
Ah, nilikuwa mwaminifu, sasa sijajua mwenzangu yeye. Ila mwenzangu pia naye ameniambia alikuwa mwaminifu.
Okay. Wewe ulikuwa mwaminifu, mwenzako alikuwa mwaminifu. Utaendelea kuwa mwaminifu.
Ya, nitaendelea kuwa mwaminifu. Kila mtu nahisi kila mtu, sisi sote wawili tumepata funzo kubwa.
Umepata fundisho.
Yeah, funzo kubwa kwa sababu all the time yani tunaenda tukikaa like tunaongea like this is a big lesson kwa tukipona, like this is a big lesson kwetu sote wawili. Kwa hiyo hatukuchukua ile nafasi ya kila mtu kumblame mwenzake, tuliangalia solution iko wapi kwanza. Ndio.
Okay. Tumepata negative lakini sio safi sana. Inaonyesha mstari kwa mbali sana, lakini huwezi kumwambia mtu namna hii kuwa ni positive. Utampa muda na miezi 3. Kwa hiyo naamini kama utatumia tena kwa muda wa wiki na ukanywa maji mengi, tutapata negative nzuri sana. Kwa hiyo ushauri wangu makini uongezeke.
Sawa.
Makini uongezeke, lakini kwa imani yako muombe Mungu akusaidie upone na mambo mengine yaendelee.
Sasa
Na bibie huko mwambie bado yupo, kashaenda kufanya kazi Zanzibar.
leo ameenda kazini ila hakwenda Zanzibar, yuko Posta.
Posta. Basi naamini mkikutana utamuonesha picha ya kipimo chako,
Sawa.
utamsisitiza naye atumie dawa kwa wakati na umakini uongezeke.
Ndio.
Naamini Mungu ataleta matumaini mapya au mafanikio mapya. Hadi leo ni siku ngapi umetumia dawa?
Leo ni siku ya 7 ila haijakamilika kwa sababu bado naendelea kutumia.
Haijakamilika. Na bado unaendelea kutumia.
Yeah, kwa hiyo siku ya leo ikipita yote itakuwa ni siku ya 7.
Okay.
Ndio.
Sawa. Leo ni siku ya 7 haijakamilika. Na ikikamilika itakuwa zimebakia siku 3.
Ndio.
Lakini naamini safari ya siku 7 zingine
Ndio.
kwa hapa tulipo tutakuwa tumemaliza. Hata hivi kipimo ni dakika vizuri, dakika 15. Kwa uzoefu wangu tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Acha tufike dakika 10 alafu tuwe na reason.